Leo nitazungumza swala moja tu kabla ya kupokea maswali yenu. Nalo ni swala ambalo hivi karibuni sote tumesikia kumekuwa kuna maelezo na maneno mbalimbali yanayotolewa kuhusu swala zima la uendeshaji wa nchi kupitia chama cha ACT-Wazalendo. Nimesimama hapa, sina dhamira ya kujibu hata swala moja katika yaliyozungumzwa, lakini dhamira yangu ni kueleza tu kwamba ni vyema kama vyama vya siasa tukaendeleza utaratibu wetu wa kuzungumza changamoto kwa njia ambayo sio ya kushambuliana, kwa njia ambayo ya mazungumzo, ya majadiliano, kwa sababu kama nilivyosema awali, napenda kurudia kwamba tuna wajibu kama viongozi kuangalia maslahi mapana ya nchi. Tuna wajibu kama viongozi kuangalia umoja na mshikamano wa wananchi. Kwa hivyo mimi nitapenda niendelee kusisitiza umoja, niendelee kusisitiza mshikamano, niendelee kusisitiza kwamba tuna kila sababu kama viongozi kuona umuhimu wa serikali ya umoja wa kitaifa, serikali ambayo inaunganisha watu. Tulikotoka hakuna ambaye hakumbuki yaliyotokea. Kulikuwa kuna sababu kwa nini tulikaa kwenye meza. Tulikaa kwenye meza kwa sababu mambo yaliokuwa yakitokea, na hususan kila wakati wa uchaguzi, sio mambo ambayo Wazanzibari watapenda kuyaona yanaendelea. Kwa hivyo sisi ni binadamu. Binadamu wote, hakuna aliyekamilika. Panapotokea tatizo, ni wajibu wetu kama viongozi kukaa chini, kujadili, kuona tunapata ufumbuzi wa yale ambayo tunaona ni changamoto, badala ya kukaa na kuzungumza maneno hadharani, mengine makali kabisa, mengine ni shutuma na tuhuma ambazo hazijawekewa ushahidi. Jambo hilo naliona halifai, halifai, na nadhani mimi binafsi nimeamua ya kwamba sitosimama kujibu wala sitosimama kusema ya upande wa pili, lakini nimesimama kuendelea kuwasihi wanasiasa na wananchi kwa ujumla kwamba kila mtu linalotoka katika mdomo wake aangalie na athari zake kwa usalama wa nchi yetu, aangalie na athari zake kwa mustakabali wa nchi yetu katika swala zima la umoja, katika swala zima la mshikamano. Tumekuwa tukiingia katika matatizo mbalimbali siku za nyuma. Hakuna asiyekumbuka kwamba kuna watu walikuwa wanapoteza maisha, kuna watu wanakuwa wakimbizi, kuna watu wanapeana talaka kwa sababu ya siasa tu. Kuna watu wanachagua misikiti, upi wa kusali, upi wa kuacha. Alimradi mfarakano ulikuwa mkubwa. Tumetoka kule, hatuna nia ya kurudi kule. Wito wangu ni kwamba wananchi tuendeleze mshikamano wetu na umoja wetu. Wito wangu kwa wanasiasa ni kwamba panapotokea tatizo tukae chini, tujadili, tupate ufumbuzi ili tuendeleze amani na mshikamano katika nchi yetu. Kwa leo ningependa kuyasema haya. Dhamira na nia yangu ya kuendeleza mshikamano wa wananchi wa Zanzibar bado iko pale pale. Sina sababu ya kusimama na kujibu kwa sababu sioni kama hiyo itatupeleka katika mshikamano, kuendeleza mshikamano. Badala yake itazidi kutufanya tufarakane, jambo ambalo mimi binafsi sioni kama ni jambo ambalo litakuwa lina mustakabali mzuri wa nchi yetu.